Hello wapenzi wa Mamdogo Beauty Training Center, leo tena tukaona tuonyeshe ni jinsi gani ambavyo masomo yetu yanaenda darasani, na leo tulikuwa katika somo la makeup, na hapa tuko na wanafunzi wetu tukiwa tunawafundisha jinsi ya kupaka makeup. Leo tulikuwa tunapaka makeup ya bibi harusi. Bibi harusi wetu ni bibi harusi wa Kikristo, kwa hiyo tulikuwa tunatengeneza jicho ambalo ni simple, kwa sababu mabibi harusi wa Kikristo mara nyingi sana hawapendi makeup ambayo ni ile makeup ambayo ni kali sana, wanapendaga makeup ya bibi harusi lakini iwe simple. Na tunaona kama hivyo tulimtengeneza jicho ambalo eyeshadow zake zilikuwa zinaenda kuendea kwenye weupe weupe, kwa sababu pia anavaa shela jeupe. Katika makeup kuna makeup ya bibi harusi wa Kikristo na kuna makeup ya bibi harusi wa Kiislamu. Kwa hiyo unapopaka makeup hakikisha unajua kabisa kwamba hii makeup unayompaka huyu ni bibi harusi wangu wa Kikristo au ni wa Kiislamu. Kwa wale ambao mnatamani kuja kujifunza, jamani, madarasa yetu ndo kama hivyo mnavyoona, tunavyoonyesha, tunafundisha kwa vitendo, na tukitoka hapo wanafunzi wetu watakamata brush za makeup, watakamata poda na wataanza kufanya wenyewe. Kila tunachokifundisha sisi tunafundisha kwa vitendo. Kwa hiyo walimu wanafundisha, baada ya hapo wanafunzi wanaanza kushikana wenyewe kwa wenyewe, then wanafanya chini ya uangalizi wa walimu mpaka pale watakapoelewa. Tunaona bi harusi wetu akatoka akiwa amependeza kama hivyo, na hapa tunawaelekeza jinsi ya kuweka kope. Baada ya hapa wanafunzi utaona wanafunzi watakuwa wanashika wenyewe sasa. Kama hapo tunaanza kuelekeza jinsi ya kuweka kope, jinsi ya kubandika kope. Darasa jipya bado tunaendelea kupokea wanafunzi kwa mwezi huu wa 12. Jamani, kama unatamani kuja kujiunga, tupigie kwenye namba ya simu ni 0719569760. Uje ujifunze ujuzi ambao unaweza ukajiajiri wewe mwenyewe pasipo kutegemea ajira. Uzuri wa kujifunza masuala ya saluni, unaweza kujitegemea wewe mwenyewe. Unaweza ukawa na vitu vyako vya makeup, ukaenda sehemu yoyote ukapaka watu makeup na ukajiingizia kipato. Unaweza ukawa msusi, ukaweka mkeka wako hapo nje, watu wakaja, ukawa unawasuka, unajiingizia kipato. Unaweza ukawa una mambo yako ya kubanabana, watu wakaja, waenda kwenye sherehe, wanaenda wapi, ukawa unawabana. Hii ni kozi ambayo yani ukijifunza ni lazima pesa yako irudi, ni lazima uweze kujiajiri au kuajiriwa. Hakuna aliyojifunza hii kozi akarudi kukaa nyumbani jamani. Tunaona hapo mwenzetu kafurahi, ameweza kubandika kope jamani, ndio ilikuwa siku ya kwanza kabisa leo kubandika kope. Tukamwambia njoo jaribu kubandika kope, akaja akajaribu na akabandika. Tunaona mwanadada huyo amependeza sana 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 sana. Hii ilikuwa ni makeup ya bibi harusi wa Kikristo ambayo tuliweza kuifanya siku hii ya leo. Tunakaribisha sana, tunapatikana Kimara Korogwe, Mbagala rangi tatu na Kigamboni Feri. Kwa hiyo bibi harusi, kwa hiyo ambao unatamani kufanyiwa simple makeup, tupigie kwenye namba za simu hizo ambazo tumezitaja hapo. Tutakufanyia makeup nzuri na utakuwa unatabasamu muda wote kama mwanadada wetu anavyotabasamu siku hii ya leo. Kwa kweli amependeza sana.